Hi guys. Okay, this is Gulf Online Media na as you can see leo topic ya leo ni moto, yaani ni moto kwa sababu tutakuwa tukiongelelea mambo na dry spell, gayism, inaitwa gayism ama yani vile tunafaa kuishi katika hizi nyumba za Waarabu kama hatuna wanaume. Si mnaelewa huku hakuna wanaume, so tunataka kuwachanua maybe wale Wakenya wangetaka kukuja hapa. So guys, karibuni sana. Ya, tunaanza na Jackson.
Okay guys, thank you so much guys. Vile mnaniona hapa, mimi ni Jackson 254 and I am so happy to have you today guys. Hivyo venye Ivano amesema ni ukweli. Tuko hapa na Susan Elian, tuko hapa na Lucy Daniel na nawaambia nyinyi wote karibuni sana, okay? Pila, let us have this conversation. Now, umesema hizi madhara za zenye huwa zina happen wapi? Umesema aje? Can you repeat your message again?
Yaani ni tuambie Wakenya wetu jinsi wanavyofaa kuishi bila wanaume, kwa sababu huku katika hizi nchi za Warabuni hakuna mwanaume mwenye anakutoa dry spell.
Okay. First of all, the reason why wasichana huwa wanakuja Gulf ama wanaume wanakuja Gulf, kitu ya kwanza ni kukuwa frustrated. Unaona, life inakuanga imewapush kwa wall, na unajua wakati maisha imekupush kwa wall, nerves zako ama hormones zako huwa zina mute, zinaacha kukuwa active, na wakati zinawacha kukuwa active unabaki sasa wewe uko kama zombie, unakuwa tu uko tu, wewe ni mtu tu but uko tu. Lakini unapofika Gulf sasa stress inapungua, ile button ya kukua wewe ina turn on. Wakati ina turn on, unaanza kupata lishe bora, unaanza kukula vitu mzuri, mwili inaanza kupokea zile stress zinaanza kupungua, na wakati stress zinapungua, hormones zinaamka, na zikiamka zinaamkanga na zinazalisha kila kitu. That's why unakutanga dry spell inapanda kwa sababu ya nini? Unakula oil, yani mwili inakuwa na joto, na hiyo ndio ile kitu inafanyanga watu wanaanza kukua sasa na ile homesick. Watu wanaanza kutamani kula usiku, kumelala, unashtuka shtuka ukidinywa, unasikia yani unashtuka shtuka tu ukilala uko na mwanamke. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke, unaanza kukua na hizo wet dreams ama hizo mawazo za kutaka mtu, na hizo vitu huwa zinachangia watu wengine wanakuwa mashoga na wanawake pia wanakuwa malesbian. So ni vizuri mmecome up na hii story ndio tuweze kuiongelelea na tuweze kuambia watu jinsi ya kuicontrol. Thank you guys. Mm-hmm. Let's go. Let's go guys.
So Jackson, nilikuwa nataka kuuliza hizo ni situation za kawaida zenye hutupata sisi tukiwa kwa hizi manyumba, si ndio?
Mm-hmm. Yes.
And si kila mtu anajua kujicontrol, manake maybe Kenya kuna watu walikuwa wameoleka, walikuwa na meet na wanaume daily and huku hauna mwanaume. Unaweza tuambia maybe venye mtu anaweza jicontrol, manake pia tunasikiaga kuna cases mingi sana, mtu alilala na boss wake, akalala na vijana wa boss wake, vitu kama hizo. Unaweza maybe tuambia venye mtu anaweza jicontrol ndo hiyo feeling idisappear bila kulala na mtu mwanaume yeyote, yani bila kufanya anything na mwanaume yeyote.
Yes, ninaweza lakini kuna possibility ya hiyo feeling kudisappear kama ulitoka nyumbani ukiwa safe. Najua kuna wale wasichana wanatokanga Kenya akiwa amechoshwa na wanaume. Huyu ni mtu hata akifika kazi hizo feelings wakati zinaamka anazicontrol juu anatumianga ile past kureject hizo feelings, sababu alitendwa na mwanaume, so anazireject. Lakini kuna wale wanaume wanawake wenye wakiwa Kenya ama wanaume wenye wakiwa Kenya, yeye alikuwa kitumbi, alikuwa na entertain wanaume, alikuwa analala na kila mtu mpaka akaenda Gulf. Huyu ni mwanaume mwanamke mwenye lazima nyege zake zinakuwa active. Kuna hao wanawake hata akikatiwa tu kwa inbox na wanaume online, ata make sure amemuonyesha matiti, ako tu ready kuonyeshana hata matiti, yani ako ready. Hizo vitu zote zinakuanga ni self control. Self control inakuwa ni ngumu kwa sababu when you are talking to a man, hormones zako zinataka tu umuonyeshe uchi wako ama zinataka tu muongelelee hizo maneno, so ni ngumu mtu mwenye alikuwa anafanya hizo tabia akiwa Kenya anapokuja Gulf kuacha. In fact ndio wanga zinawaka moto. The only person mwenye anaweza jicontrol yule msichana mwenye alitoka Kenya kama amejistiri.
Na ndio kwa maana unaona wanawake wengi wanapokuja huku wanakemboi sababu ya wanataka kulala na wanaume. That's why unaonanga mwanamke mwenye alikuwa amejistiri akiwa Kenya hata akakemboi, anakemboingi na anaenda na anatulia. Lakini yule mwenye anakimbianga 99.9% na kuanga sababu tu ya wanaume, kwa sababu unasikianga mimi siwezi kaa bila kulala na mwanaume, siwezi kaa bila kukuliwa, wanakuanga hivyo. Yes. Lucy, sijui kama unanipata.
Nimekupata. That's true. And like vyenye tuseme sasa, unajua feelings tunasemanga, unajua mwili lazima ukuwe na zile feelings. Kuzicontrol, mtu anaweza zicontrol aje?
Kitu ya kwanza mi huambianga watu kama mimi niko na mke na niko na watoto, na wakati nilikuja hapa ni shida zangu zilinileta huku. Niko Gulf pia na shida zangu ndio zilinileta Gulf. Weka kwa mawazo yako ya kwamba ni shida zilikuleta huku na ulikuja kutafuta. Weke hivyo, set hivyo mind yako kila wakati, kwa sababu sasa mwanaume unapokula vizuri na unapolala vizuri, una produce sperms mingi sana kwa mwili wako, na wakati zinaenda huko chini zinaenda zinakuwa overloaded, unafuranga kabisa, unafura hivi.
Yeah.
So wakati unafura zinaanza kukuongelesha, ni kama tu shetani. Hizi nyege ni kama shetani penye alikuwa anaongelesha Yesu akimwambia unaweza jirusha, unaweza tengeneza hii mawe ukuwe mkate ukule, unaweza jirusha kutoka juu, malaika atakushika. Nyege zinaongeleshanga mtu, zinakuambianga hey Jackson, kuna demu hapa hivi anakupenda sana, huyu demu hata ako ready kukunyongesha, kwa nini usinini? Shetani anakuongeleshanga, anakuambianga Jackson, wacha kuwa mjinga. Ni jukumu lako wewe kumwambia kwamba imeandikwa, huwezi ishi, mwanaume binadamu hawezi ishi kwa kukula mkate peke yake. Ni wewe, jukumu lako wewe kujicontrol. A man who cannot control or a lady who cannot control herself, huyo mwanamke amepotea. You have to control yourself. Usipofanya hivyo, hata ufanye nini, hakuna relationship itaiwork. Lazima ulearn kujicontrol. Feelings zako uko na nguvu za kuzicontrol. Ndio maana mimi huambianga watu, wanawake nawaambianga, enda tu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye alikupatia hizo nyege. Ambia Mungu, Mungu, nilikuja hapa kutafutia watoto wangu. Nilikuja hapa kwa sababu mama yangu ako na shida. Mungu, nyege zisifanye nirudi Kenya. Nyege zisifanye nikemboi. Nyege zisifanye nianze ku lose focus. Mungu, piga magoti, ambia Mungu, nipunguzie nyege. Mungu atakutumia malaika, watakuja, wataswitch, watareduce ile button ya nyege na zitapungua, na utaendelea na kazi na utashangaa. Lakini wacha kuona ni kama haiwezekani. Ukiona ni kama haiwezekani, shetani hivyo ndiye anataka.
Jackson,
So yes,
na mi niko na swali lakini msinicheke. Nakuuliza, like mtu akikunja hapa Gulf anafaa akae miaka 2, si ndio?
ni sawa. Yes,
Tuseme tu hakuna mtu anakujanga Gulf akiwa virgin. So mimi swali langu ni ukirudi Kenya sasa, ukienda na kupatana na boyfriend wako, as in unakuanga virgin, as in unasikianga uchungu ukifanya tabia mbaya ama inakuanga tu normal vile uliachanga?
ni kweli. Okay. Okay. First of all, uke, hiyo swali ni nzuri sana. Uke wa mwanamke ni elastic, na uke wa mwanamke hata kama ni elastic, si kila mwanaume yote ako na uwezo wa kujua huyu mwanamke amekaa sana, unaona? Lakini wanaume wale wenye wako na akili mzuri wanaweza kujua mwanamke amekaa sana, kwa sababu mwanamke anapokaa sana, wanga na hiyo kitu inarudi pamoja, wanga inarudi pamoja, na inaporudi pamoja ni kama anarudi ni kama virgin. So penetration lazima itakuwa hard, lazima atasikia pain wakati una penetrate, na ndio unasikianga huyu mwanamke lazima wakati before upenetrate lazima akuwe ready kukuwa penetrated, because usipofanya hivyo itakuwa ni uchungu, unaona? So that's why naambianga wakati mwanamke ametoka Gulf, that is kama hajawahi lala na wanaume. Of course unaona siku hizi wanawake wengi wako huku Gulf na wanalala na wanaume, so ni ngumu mwanamke wanapofika huko, kuna wanaume wengine wanakilala na yeye, maboyfriend wao mabwana zao wakilala na wao, wanaonanga hiyo kitu inaingia tu yenyewe, wanashangaa, wanaona ni labda ni normal. It's not normal. Hiyo kitu inafaa kurudi pamoja, lazima hiyo kitu irudi pamoja.
Hakunanga njia ingine, lazima irudi pamoja, not unless ilikuwa na ugonjwa ikaidamage. Lakini wakati mwanamume unafanya mapenzi, the only way we mwanaume unajua, kama unajua vizuri huyu mwanamke hajaiguzwa tangu atoke Kenya, mwanaume wewe unafaa ku make sure wakati una make love na yeye usikuwe mharsh on her, kuwa light wakati wa kwanza kwanza una nini polepole, unaona una pole, unaona unaona polepole, unaona hiyo maji, unaona hiyo maji pole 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 mpaka utasikia imeteleza tu wenyewe ndani vizuri, utasikia tu wenyewe imeteleza tu vizuri ndani, alafu pole pole, unaona. Lakini sasa wanaume wengine, wewe umekaa imezibana, unaona una struggle. Mwanaume unakuta mwanaume anafinya, anaingiza na nguvu, anafinya na nguvu, anadunga. Sasa hapo ndio mahali sasa hiyo kitu inafanyanga hata mwanamke hata kama alikuwa na hamu na kukuliwa, unakuta hiyo hamu inaisha. Juu akikumbuka vile umemfanyia, hiyo ni kumnajisi, umemnajisi, hakuna mapenzi umemfanyia. So hizi vitu pia lazima watu wajue. Yeah.
Alafu Jackson, tunajua kuna wengine maybe wana survive huku na masturbation. Kuna wengine maybe wanafanya masturbation ku overcome feelings zao. So kuna venye masturbation ina affectingi mtu akizoea, kuna venye inaweza kuaffect ama
Okay, yeah, thank you. So guys, in short, masturbation ni kama kunyonga. In short, masturbation ni kufanya kitu, maybe unaweza jiingiza vidole ama makarot ama manini, alafu sasa ukimaliza unasikia ile ya amu ya mwanaume, amu ya kulala na mwanaume hauna kabisa kabisa, yani ni kama umefanya hiyo kitu tua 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 na mwanaume. Yani in short ni kunyonga. Yeah, Jackson, sasa tuelezee.
Yeah, so masturbation kama vile nani umesema, masturbation iko na madhara, na madhara ya masturbation in most cases huwa ina affect wanaume sana. Unajua mwanamke aliumbwa hiyo kitu kuingiwa, na kama mwanamke atakuwa anajiingiza ingiza hizo vitu, anafanya chenye Mungu alisema akifanyiwe, ni vile tu anafanya na the wrong thing, the wrong tool. Ni vile tu she's using the wrong tool to that job. So mwanamke kama huyu kujiondoa katika hiyo ufungwa ni rahisi, lakini mwanaume ni vigumu. Kwa sababu ya nini? Mwanaume wakati amezoea masturbation, unaona lotion ukipaka lotion nyingi kwa mkono, umwagilie lotion nyingi kwa mkono hivi white, hizo ma white hizo, alafu venye unajipakanga mkono hivi, unaonanga venye unatelezanga vizuri. Haya, sasa mwanaume wakati anajinyonga, wakati anaona zile filamu za watu wazima, watu wakifanyana, anaua anapaka hiyo kitu yake, alafu anaanza anafinya, unaona ananyonga, inaitwa kunyonga monkey, anaanza ananyonganga, unaona ana grip, unaona hiyo kitu anaishika hivi, inakuwa anashika na nguvu, hiyo grip anashikanga nayo. Nyinyi wanawake sehemu zenyu hazinanga grip kama hiyo, and this is why unaonanga wanaume wakishazoea, mwanaume anabadilika na anakuwa shoga. Kwa sababu ya nini? Amezoea kushikwa na nguvu, na nyinyi wanawake inafaa mwanaume anafaa mwenyewe kujigwaruza gwaruza kwa ndani ndio asikie poa. Unaona yenyu hainanga hiyo lock, but mwanaume anafanyanga hivi, unaona wakati unaona ngozi hii, ngozi movement, unaona sijui kama mnaipata, unaona hii movement ya ngozi hii, wakati anajifanya fanya hivi na nguvu na nguvu hivi, friction ya ndani ndio anataka ile friction ya ndani ndio anataka, ndio itafanya mwage. So huko chini ndani mwenyu kuna kuanga kusoft. So unaona wakati mwanaume kama huyo analala mwanamke afeel venye akijifanya. Sasa unaona wakati mwanaume anajifanya fanya hivi, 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 unaona ameanza kubadilika uso, alafu ananyonga, alafu anatoa, anazoea. Akishazoea ile hamu ya wanawake wanga inamuondoka, ana feelings zinaanza kudisappear, na zikishaanza kudisappear anaanza kupenda wanaume, unaona. So lakini kwa wanawake hiyo ni normal. Mwanamke anaweza acha akiamua kuacha. Ndio mwanamke akiacha akae miezi kadhaa bila kufanya, anarudi tu sawa. Lakini mwanaume akishazoea kunyonga, Akipata hata akiacha ile siku anapata na mwanamke, hii kitu yake ikiamka haikuangi hard sana. Ni kitu inalazimishwangu hata lazima uishikilie hivi uisupport kuingiza. Yani lazima uisupport juu inaisha. Hiyo ndio madhara ya kunyonga. Kwanza especially kunyonga ina affect wanaume sana.
Okay, Jackson,
Yes.
umefanya vizuri kuelezea hiyo kitu. Kuna kitu nimekumbuka before nisahau. Nataka hii swali nataka iendee Lucy. So mimi niko na hii. So tuseme unapata Wakenya wenye wanakuja hapa Gulf, kama ni wanaume, unapata wanaume wengi wanafanya kazi ya security ama ya almarai ama ya driver, na unapata wengi ni wale wanalala kwa accommodation. Yaani ni kama vile tulikuwa tunalala high school, kitanda iko hapa, ingine iko hapa, ingine iko hapa, zile za double decker, si ndio? So utapata wale watu wako under security na hiyo security iko tight. There is no way wanaweza enda wapatane na wanawake huko nje. Aya, unapata saa zingine kama ni mademu wenye wako kama mademu wenye wanafanyanga kazi ya house to house, kuna siku zenye wanaendanga vacation, ama mtu akimaliza one month anaenda vacation. Unapata kwa nini, kwa hostel wako wengi. So unapata hao wanawake wako hapo wengi, lakini hawawezi toka waende wakapatane na wanaume huku Uarabuni. So swali langu ni do you think hii inaenda kwa Lucy, do you think kufanya kazi hapa Gulf kunachangia gay na kunachangia lesbian? Kwa sababu nimesikia Jackson akisema mwanaume anaaffectiwa sana, the more anafanya hiyo kitu, ana masturbate, the more anakuwa shoga. Aya, nataka Susan atuelezee tofauti ya gay na lesbian, alafu Lucy atatuambia vile kama anafikiria ina tu affect sisi Wakenya tunakuja kufanya kazi nchi za Uarabuni. Yeah.
So nielezee difference between gay and lesbian. Ndio?
Yaani utuelezee gay ni nini na lesbian ni nini?
Okay, so according to me, gay ni mwanaume anafanya mapenzi na mwanaume mwenzake. Lesbian ni mwanamke anafanya mapenzi na mwanamke mwenzake.
Okay, kwa Lucy.
Okay. Mi kitu ya kwanza naweza sema yes na ya pili pia naweza sema no. Cause hii ni kitu kwanza inatokanga from mind, unaona? Like about lesbianism, unaona mtu hata ukiwa Kenya na kuna wanaume inaweza happen. Cause hiyo ni kitu inaanzaga kwa mind, unaona? Si ati cause ni kukosa amekosa, namba kubwa, na ndio nimesema yes inaweza kuwa na pia no inaweza kuwa, yani hai affect. Cause kitu ya kwanza inaanza kwa mind. Like kuna best yangu nilikuanga naongea na yeye, unaona? Yeye by the hata afichangi, unaona? Hata akipata mwanaume saizi tu anamwambia mimi ujue mi niko hivi, mi utamani wanawake, unaona? Kwa hivyo hiyo ni kitu iko kwa akili yake, unaona? Na si ati ni saizi ameanza, hiyo ni kitu yani amekuwa nayo. So inaweza kuwa na pia inaweza changia cause unajua maybe tuseme most of the time wasichana wengi sasa tuseme wako pale kwa hostel, unaona? Kuna hii like hii mambo inaendelea sana kwa mtandao. Unajua mambo zingine pia ukiona na ukifikiria ina pia ina you know ina create things, inakuja inaanza kucreate, unaona? Naye pia unataka kuzifanya practical, so pia inaweza changia, na ndio maana like mnaona pia wasichana wananyongesha huko life, wengine pia wanakuja lesbian, yani hakuna hata kuogopa, unaona? So especially watu wenye wako Gulf, mi kwangu naona inachangia, yeah.
So
Susan.
Yes.
before Jackson aongee, according to me, kitu kama lesbian, yes, inachangia Gulf. Like Gulf inachangia pakubwa sana. Kitu kama gay, Gulf haichangia hata kidogo.
Gulf so far sijaona kama imeproduce magay, no. Reason number one, wanaume wako huku kama wanalala na wanawake, hawa wanawake ndo wanalipa bills. A man will take you somewhere, utaenda ulipe hiyo room, ulale na yeye na hata utamlipia Uber impeleke mahali imemtoa. So hiyo ndo inafanya wanawake wa date wanawake, but kwa wanaume hapana. Like wanawake wengi wana choose ku date wanawake wenzao ku avoid hizi bills wanaume wanawaekelea. Yeah. Jackson, unaweza ongea.
Yeah, so Susan, yeah, Susan, you are right, you are right. Hapo naweza kukuunga mkono. Wanawake wengi Gulf ina produce magays, nini, malesbian sana kuliko magays. Kwa sababu ya nini? Mwanamke, especially ladies, hivyo venye umesema hii kunyongeshana kwa simu, kufanyana nini, hiyo yote ina happen na hizo vitu, na pia kulipiana room zina happen, lakini wanaume, masturbation, Gulf imeproduce wanaume weak kwa kitanda sababu ya hiyo kujinyongesha wakati wanaenda vacation. Kama alikuwa ameacha bibi ama kama alikuwa ameacha dem, performance yake inaharibika. Dem ana notice huyu jamaa yuko sawa, badala huyu jamaa akuja akiwa na nguvu mingi kwa sababu na ile dry spell ile, jamaa anakuja akiwa hana dry spell. In fact amekuja ni kama amelemaza hiyo kitu yake, ni kama amelemaa, unaona. Sasa hata anakosa kukuwa na ile ladha yenye alikuanga nayo before. So guys, mi naweza nikawaambia jaribuni tu kujicontrol, kwa sababu wacha niwaambie kitu moja, kunyonga ni mbaya, itakuja kukuharibia. Juu wacha nikwambie, mwanamke unafaa kumpenda na roho yako yote. Unafaa kuimagine mwanamke mwenye uko na yeye, ile siku utamshika. Unafaa kuwa una practice chenye kita happen. Once hiyo memory haiko kwa brain yako, wewe umezoea tu kunyonga, umezoea tu kunyonga, umezoea, preparedness haiko kwa akili yako, na you are about to go to vacation kule kwenda kukula mwanamke of your dream ama mwanamke mwenye umepromise utaoa. Ukifika pale, hata hiyo siku mkiwa kwa kitanda, anajaribu hata kukufanyia nini, kukushikashika na hebu hata kukunyonya, wapi, haiamki, kwa sababu already wewe ushajiharibu. Ni kitu inalazimishwa, ni kitu inalazimishwa na wewe mwenyewe, si ati uko na shida, si ati unalalanga na wanawake, ni kwa sababu wewe mwenyewe zile vitu zenye wewe mwenyewe ulibelieve nazo zimekuharibu. Spirit ya shetani ilikuja na ikakuchukua na ikakuharibu. So watu wajifunze kufikiria kuhusu wapenzi wao, wajifunze wakati wanafanya mapenzi na wapenzi wao, wajipractice kwa ndoto. Na wakati una practice kwa ndoto, kuna vile siku moja unakutanga, kama mimi for example, mimi sometimes wakati nimekuwa overloaded sana, huwa na wet dream, huwa na wet dream na imagine tu ndio nimeenda vacation, wife amekuja kunichukua na watoto ya, yani kwa ndoto tu nakuta tu, yani una imagine umefika kwa nyumba ile vacation tu, unaona time yetu ikishafika tu una imagine tu ndio tuna nini, unaona, yani unakuwa carried away mpaka wakati mnaanza ile dry spell, unasikia tu unasikia tu umesikia tu umejiwachilia, unakuta umejiharibia, unashtuka kwa ndoto unakuta oh my God, oh my God, umejiharibikia. So this thing unafaa kujifundisha hivyo, na hamu ya wanawake haitaitoka kwako, kwa sababu mapenzi ni akili, na wakati unafikiria kuhusu mapenzi ni akili ndio inatuma signal kwa roho, na ndio inaamuru, akili ndio inaamuru ni damu kiasi gani to change. Yes, please.
Okay, Jackson, Susan kidogo tu. Jackson, tukimalizia, acha nikukatia hapo. So tukimalizia, hebu Susan atuambie kitu.
So Jackson, tukimalizia nilikuwa nataka kuuliza according to me, hiyo ni swali like yangu nataka kuuliza. Feelings zinaleteanga mwanamke kisirani ama mwanaume kisirani? Wakati umekuwa na feelings for long, kuna venye unaweza kuwa na kisirani?
Kabisa, hiyo nayo ni ukweli, ina affecting ya brain na mgongo. Yeah.
Okay.
Na, yes.
Okay, thank you, thank you. So guys, I hope you have learned something. Na ningetaka kwa wale wenye wameingia saa hii maybe kwa hii live, Kwa wale wanawatch hii live saa hii, nataka maybe kama mtarudia channel zenu tena at least, lakini tumesema hii yote yenye mnaona hapa ni Gulf Online Media, lakini kila mtu ako na channel yake, so nataka tukimalizia kila mtu aseme yake.
Yes, yangu ni Jackson 254 TV. Yes.
Yangu ni Lucy Daniels Channel.
Susan Elian. Yes.
Yeah, so guys, tuko na Jackson 254, tuko na Lucy Daniel Channel, tuko na Susan Elian na tuko na The Ivano. Tunashukuru, asanteni sana kwa kuwatch hii live up to this far. Thank you so much for your support. We don't take it for granted. And guys, cheers.
Cheers. Mwah.
Yeah, we love you so much.